Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Migogoro hii sio kuisha, ndugu zangu wananchi wa Mbopo, msifikiri ina faida kwako. Migogoro hii ina faida kwenye vikundi vidogo vya watu. Leo mkimaliza migogoro hii mtawaona wanahangaika kuibua tena kwa sababu inawapa shibe. Vyama vingi vya kisiasa, ndugu zangu wana Mbopo, vimetumia platform hii hapa. Hata kesho wengine watakuja kwenye mkutano watasema hivi, ndugu zangu wananchi, msikubali na hayo, msikubaliane na hayo. Lakini kiama kikifika hakitagusa kundi lote, kitagusa mmoja mmoja. Kwamba ni muhimu nikawasikiliza. Nilichoambiwa mimi ni kwamba eneo la hapa Mbopo, baadhi ya eneo linamilikiwa kwa hati na watu wa DDC tangu mwaka 1984, na baada ya kuonekana labda ni poli, baadhi yetu tukaingia kwenye eneo hilo, kila mmoja akiwa anajua ameingiaje kwenye eneo hilo, kwa kuuziwa, kwa kuvamia au kwa kupata hati. Lakini wenzetu wa ardhi hawa wanafahamu kwamba kutoa hati juu ya hati bila hati kuifuta ni makosa makubwa sana. Sasa leo pia kuna mwanasheria hapa wa Kinondoni ambaye na yeye nitataka anieleze mbele ya umma huu kutoa hati juu ya hati kuna maanisha nini kisheria. Lakini jambo la pili, tuna baadhi ya watu maeneo mengi, na hao watu pia ni baadhi ya wenye viti wa serikali za mitaa, wamehusika kwa kiasi kikubwa kudanganya pia wananchi. Na ndio maana kwenye baadhi ya maeneo nimesema kwamba mtu wa migogoro anayeanzisha pia migogoro mikubwa katika mji wetu, wenye viti wa serikali za mitaa pia huwezi kuwakwepa. Na kwa mantiki hiyo, katika kulichunguza na kuliangalia hili, hawatakwepa pia kuchunguzwa, whether waliokuwepo leo au waliokuwepo jana. Lakini jambo la tatu, ukimzaa mtoto wako ukamtelekeza, akaja akalelewa na baba mwingine, haimaanishi huyo mtoto baba yake ni huyu anayemlea. Baba yake atabaki kuwa wewe uliyemtelekeza. Maana yake kama DDC walikuwa na eneo hapa ambalo linasemekana lilitelekezwa na wanahati, haikumaanisha kwamba wewe uende ukavamie eneo, kwa sababu nani aliyekwambia kuwa eneo hilo limetelekezwa? Na kwa mantiki hiyo, lazima leo tufikie majawabu mazuri. Na katika kufikia majawabu mazuri wananchi, cha kwanza lazima hapa tuweke ukweli, alafu kupitia ukweli tushauriane. Kwenye eneo lako wewe ambalo hilo eneo leo unalo umelinunua, kama nilivyosema, wapo watu ambao walipotosha tu sheria. Hapa pia nimeambiwa kwamba manispaa Kinondoni ina heka 50 ambazo imefanya kama kituo cha kilimo kwenye eneo pia la DDC hilo hilo. Sasa wao walilipata wapi? Na mimi kama mkuu wa mkoa leo natamka rasmi, kabla sijashughulikia matatizo yote ya wananchi, manispaa Kinondoni rudisheni eneo kwa DDC. Kabla sijazungumzia mambo ya wananchi, manispaa ya Kinondoni kufikia kesho saa 6, eneo lile ambalo ni la eka 50 rudisheni kwanza kwa DDC. Kwa nini nasema haya wananchi? Wewe mwananchi wakati fulani unaingia kwenye migogoro kwa sababu wataalamu hawafanyi kazi yao. Tunaweka watu ambao wanakuwa ni matapeli na watu ambao wanapima tena ardhi na kukuingiza wewe kwenye matatizo. Na nitakapogundua Wale wenye hati karibu 100, hiyo pesa ya watu 100 italipwa na halmashauri ya Kinondoni, au Kinondoni italipa mamlaka iliyopima, italipa mamlaka iliyopima. Na kama kuna watu ambao walihusika, na nataka niwathibitishie, mtu wa TAKUKURU huko wapi? Watu wa TAKUKURU nio ambatana nao, nitakukabidhi kazi kwa ajili ya kuanza kushughulika na manispaa ya Kinondoni. Kushughulikia kitu gani? Ni ujinga ambao hauiniingia akilini. Mahali pana hati, mahali pana vifaa vya kujua kwamba hapa pana hati au hapana, alafu na wewe unafyatua hati. Kwa cha kwanza, hao ambao ni watumishi wangu mimi, ambao ndio wanaonifanya leo nisimame hapa kwa ajili ya kushughulikia migogoro inayosababishwa na wao, siwezi kuruhusu pia wakaendelea kusababisha migogoro. Hilo ndio jambo la kwanza. Nadhani Kinondoni mmenielewa, mkuu wa wilaya nadhani umenielewa. Kufikia kesho saa 6 fanyeni arrangements, eneo lile eka 50 lirudi kwa DDC. Ndio jambo la kwanza. Kwa sababu gani? Huyu mwananchi anaweza kawa yeye hajui, potelea mbali, lakini halmashauri mna ma-RTK, mna sijui magudubasha gani, yote haya mnafahamu. Kwa nini mlishindwa kutambua kwamba hapa pana hati ili nyinyi msimiliki eneo? Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa sehemu ya wizi wa eneo lenye hati, maana yake mwananchi anakuwa haelewi na anakuiga wewe. Kwa wewe lazima uadhibiwe kwa kutojijua, kwa kujitoa akili kwamba eneo hilo halina hati wakati lina hati. Wakati nakuja hapa pia nimeambiwa kwamba wananchi waliambiwa kumaliza mgogoro basi mtalipa shilingi 6,000 karibu na 500 kwa siku ya mita. Lakini pia nikaambiwa kwamba mheshimiwa mbunge wenu alisema hapana, bei hiyo hata kama tutakubaliana bado sidhani kama wananchi wangu wanaweza kuimudu. Mpigieni makofi mbunge kwa kuwatetea. Lakini mimi pia nikajiuliza, nikisema twende mahakamani, wananchi nendeni mahakamani na DDC yenu. Nikaiangalia vizuri sana kwenye sheria, nikagundua kwamba mwenye hati atashinda. Na kama mwenye hati atashinda, itatoka amri ya kubomolewa nyumba zenu. Na kama itatoka amri ya kubomolewa nyumba zenu, mlichokiwekeza kwenye nyumba ni kikubwa. Wakasema tumejadili pia kwamba angalau iwe shilingi 4,000 kwa siku ya mita. Nikasema hii shilingi 4,000, hii shilingi 6,000, leo ngoja niende pale Mbopo nikawasikilize wananchi wenyewe. Baada ya kujua kwamba sasa kuna kakitu kanakoendelea, baada ya kujua kwamba hapa palishakuwa pana hati, na baada ya kujua hayo yote, sasa wananchi watasemaje? Lakini nataka niwaambieni, kupitia wewe mwananchi kuumia, kuna viongozi ambao walineemeka kupitia wewe kutokujua. Na hawa viongozi ambao walineemeka, ambao leo hii wanaoweka ninyi njia panda, kwa sababu pia kuishi kwenye nyumba yenye mgogoro nayo haikupi furaha. Leo wewe mama unaweza ukafariki leo ukawaacha watoto, kesho wakabomolewa nyumba yao. Leo baba unaweza ukafariki leo ukawaacha watoto wakabomolewa nyumba yao. Kinachopaswa hapa, baada ya kujua ukweli usio na shaka, sasa je, tufanye nini? Tukiendelea kubishana kiharakati, tukaendelea kubishana kwa kusikiliza maneno ambayo yanaweza kuja kuwa ni ya uongo na baadaye mahakama ikafanya kazi yake, tutaumizana na itafika kipindi tutaumia zaidi. Na mambo haya yakienda mahakamani, sikilizeni, mimi mkuu wa mkoa sitakuja tena, bali watasema swala hili liko mahakamani. Na mahakama kwa kuwa kuna hati, yupo mwenye hati kama nyaraka ya uthibitisho wa umiliki wa eneo, asiye na hati ataumia. Na kwa sababu wapo baadhi ya watu hapa ambao huwa wanachangisha na michango kwenu kwamba ngoja tukashughulikie kesi hizi, kumbe ni wahuni, wakiwa nyinyi mnaendelea kuwashibisha wao kwa hela yenu ninyi. Tabia hiyo pia ikome, kwa sababu watu hawa ni matapeli wakubwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.